Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wa MSC TV Online. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Preacher Isaac Mauzo, na leo ninakuletea ujumbe wa Mungu unaosema ahadi za Mungu kwa watu wake. Tutasoma katika kitabu cha Isaya 55 kuanzia mstari wa 4, anasema: angalieni, nimemweka kuwa shahidi wa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa lisilokujua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia. Yaani Bwana ameahidi pale utakapoamua kuita, utakapoamua kuliita jina lake, utakapoamua kufanya mapenzi yake, Bwana ameamuru taifa linalokujua na taifa lisilokujua litakuja kwako. Na tunavyoendelea hapa chini anasema taifa lisilokujua wewe litakukimbilia kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Maana Bwana ameahidi kukutukuza pale tu ambapo utakuwa umeamua kufanya mapenzi yake, mpenzi mtazamaji. Na katika huu mstari wa 6 amesema tena, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Hizo ni ahadi za Bwana wetu Mungu wetu mpendwa wetu. Kwa wale wote ambao wote mmeamua kutafuta uso wa Mungu, Bwana ameahidi atakusamehe maovu yako yote, atakupitisha katika njia ambayo ni sahihi sana, katika njia ya haki, kwa maana Bwana yeye ni mtakatifu sana, na utakapoamua kuwa mtakatifu, Mungu wetu hana hila, ameamua na ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe. Maana mawazo yangu, tukisoma hapo chini anasema tena Bwana, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Maana mawazo yako unayowaza ya kwamba maisha yako ni magumu, ya kwamba uchumi wako umekukaba, yani unasema sijui mpaka unafikia hatua ya kudiriki kusema kwamba vyuma vimekaza. Bwana yeye anasema mawazo unayokuwazia katika maisha yako sio mawazo haya ambayo wewe unayawaza, ni tofauti kabisa na mawazo ambayo wewe unayawaza, mtumishi pendo katika jina la Yesu. Basi nikusii, basi endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea kutafakari mambo ya Mungu, maana Bwana Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo sana, ni Mungu ambaye hana hila. Ameahidi kwamba atakubariki, ameahidi kwamba atakuinua. Na hapa chini anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ni juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Maana Bwana hapa amesema kama vile ilivyokuwa mbingu na ardhi inavyonyesha mvua kuja huku chini, na wewe mkulima ambaye unalima mazao ukapata kuvuna mazao mengi yaliyo bora. Mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika Kristo, ninakusihi kuzingatia haya mambo ambayo Mungu amesema katika kitabu hiki cha Isaya 55 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea chini. Na itakuwa sio vibaya hata ukianza kuanzia mstari wa kwanza na kushuka huko chini. Mungu ameahidi ahadi zake nzuri tu. Na hapa chini akasema tena, mtaongozwa kwa imani. Katika mstari wa 12 amesema, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani mbele yenu. Milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Hizo ni ahadi za Bwana. Mpenzi mtazamaji wa MSC, nakusihi uzingatie mambo ambayo Mungu yeye ameahidi kwako, na ameahidi ahadi nyingi sana kwako. Basi kufikia hapo tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu. Usisahau kusubscribe ili kupata vipindi vingine vinavyoendelea. Haleluya, barikiwe sana.